Basi karibu sana katika program ambayo unaipenda sana ya kila wakati ya mahojiano kupitia kwa online yetu @Anointed. Najua kwamba ukitutafuta katika online utatupata. Ukitutafuta katika YouTube Charles Isaboke, ukitutafuta katika Facebook Charles Moses Isaboke, utapata mahojiano haya na yatakuwa yanakutia moyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina mimi ni mchungaji Reverend Charles Moses Isaboke. Mimi ni mhubiri katika kanisa la AnointedFaith Mission Church hapa katika mji wa Kisii, Kenya. Na pia nashukuru Mungu kwamba tuna branches zetu katika nchi yetu ya Kenya, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kitu ambacho nataka nikuambie kwamba leo tuko na mgeni ambaye atatuambia changamoto zile ambazo amepitia kutoka aliyoachwa kama mtoto ambaye ana mama, kwa sababu mama alimwacha akiwa mdogo akaishi kwa nyanya, na mahali ametoka na mpaka mahali amefika. Itakutia moyo sana, kwa sababu sio rahisi kijana kama huyu, labda angeenda kwa madawa ya kulevya, labda angeenda kwa bank kufuta bangi ama mambo mengine mengi, lakini tunataka leo tusikie ushuhuda wake, na ninaamini kwamba ushuhuda huo utakutia moyo. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Wacha tuanze kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cleophas Mamboleo. Mimi ni kijana na nashukuru Mungu. Yes.
So Cleophas Mamboleo, takapokuwa unaongea unaangalia kamera ndio watu wakuone vizuri. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa katika mji wa Kisii, lakini kwa kina mama yangu ni huko Bonchari, Bomwanda. Hapo ndio mama yangu amezaliwa. Yeah.
Sasa kwa nyanya yako.
Kwa nyanya yangu sasa, Hapo ndio kwetu.
Sasa hapo ndio kwenu. So uko na umri wa miaka ngapi?
Niko na umri wa miaka 23.
23 years.
Yes.
Okay. So unaweza kutuambia safari yako, labda wakati changamoto zako zile ambazo labda umepitia, na utuambie kwamba ni nini sana sana kitu ambacho kinaitwa changamoto ama majaribu ama mateso yale ambayo yaliona ukiwa mdogo, lakini pia utakuja kuzungumzia mazuri yale ambayo umeyaona sasa ukiwa kijana. Umeoa?
Bado sijaoa.
Bado unapanga kuoa ama bado?
Bado, bado sijaoa.
Sawa, sawa, sawa. Tuambie basi changamoto zile ambao unazijua umezipitia.
Yeah. Kwa kweli katika maisha ya binadamu, changamoto ya kwanza vile mimi nimejifundisha hii maisha ya kwamba changamoto ya kwanza ni kukosa Mungu. Kukosa Mungu, hiyo ndio changamoto ya kwanza kwa binadamu yeyote.
Yaani wakati ulikuwa kijana, umesaliwa kijana, ulikuwa umekosa Mungu.
Yeah. Yeah. So kukosa Mungu, hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza. Na changamoto ya pili katika binadamu ni kukosa wazazi. Hiyo ndio changamoto tena kubwa ingine sana.
Kukosa Mungu na kukosa wazazi.
Yeah. Sasa hii maisha haijakuwa mzuri kwangu kwa sababu unajua kukosa mzazi ndio kila kitu. Mzazi akiwa hai ndio kila kitu.
Tuseme mama yako alikufa akiwa na miaka ngapi? Wewe ukiwa na miaka ngapi?
Alikufa nikiwa na miaka 6.
Aya, miaka 6.
Yeah. Yeah.
Miaka 6, wewe ni mdogo, ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo sana.
Na sasa katika hiyo miaka 6 sasa ulikuwa kwa nyanya.
Nikaenda kwa nyanya sasa. Nyanya ndiye amenilea, Mungu pia ametulea, naye pia ni mwokovu. Amesukumana na Injili. Nami pia nikashika mtindo, nikaingia kanisani chini ya uongozi wako kwa ile kanisa ndogo bado ndio Mungu bado ametuleta hadi kwa hii kanisa kubwa.
Kabla hujaingia kanisa, uliingia kanisa ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 9.
Uliingia kanisa ukiwa na miaka 9.
Nikiwa na miaka 9 ndio niliingia.
Mpaka sasa hivi uko na miaka 23 bado uko kanisani.
Bado niko kanisani.
Tuambie basi wakati uliingia kanisani na changamoto zile ambao ulikuwa unapitia.
Changamoto ya kwanza niliyopata zaidi ni kukosa mapenzi ya wazazi. Kukosa mapenzi ya wazazi, kando na kukula, kando na kulala vizuri, Kwa kweli mapenzi ya mzazi ni kitu ya maana sana katika hii dunia, kwa sababu mzazi ataweza jua vile wewe uko na vile hauko sawa. Sasa ndipo nilipokuwa mdogo, changamoto zilikuwa, nilikuwa natamani niwe na mzazi wangu, lakini haingekuwa kwa sababu alikuwa ameshaenda. Pia mama ndiye atakuoshea labda hata nguo, ndiye ataona vile wewe unakula vizuri. Lakini kwa nyanya kawaida, wanyanya wanajaribu sana. Yeye nyanya ndiye anakuoshea hapo kando kando, lazima pia na ufanye kazi. Tumechunga ng'ombe pamoja, tunatafuta chakula, iwe ni usiku iwe ni mchana, ili ndio tukaweze kuwa na sisi, tukaweza kujifunza jinsi ya kuishi. Chakula na haikuwa rahisi, lakini kwa yote ni ya kustruggle.
Haikuwa rahisi. Ile ya kustruggle.
Lakini kwa yote Mungu ametusaidia hadi siku ya leo. Sasa
Sasa ulianza masomo yako namna gani?
masomo yangu
Sasa baba, mama hayuko, baba hayuko, ulianza kwa sababu hatusemi baba hayuko, mahali mke wako mama yako alikuwa ameolewa akawachana na baba yako, sio? Sasa wakati mama yako alikufa alizikwa kwa nyanya. Sasa baba yako tusema hako, lakini hauko pale. So masomo yako ilikuwaje?
Masomo pia hayajakuwa rahisi, lakini mi nilibahatika kuwa na mama mmoja ambaye hapo awali alikuwa mwalimu. Sasa wakati alikuwa mwalimu, Mungu naye akaingilia kati, nikaweza kubahatika. Ile shule pale nilikuwa nasoma, wakaweza kunipatia free scholarship. Free scholarship from class 4 mpaka class 8.
Haya.
Hivyo ndo Mungu anafanya kazi.
Huyo mama unamjua kwa jina? Si unasema tu kwa jina, sema madamu fulani.
Ya, alikuwa anaitwa Madam Mamboleo.
Madam Mamboleo.
Yeah.
Na hii jina unaitwa Mamboleo, mko related?
Ah, tuko related kabisa. Yeye alikuwa Mjaluo na mimi nilikuwa Mkisii.
Aya, alikuwa Mjaluo.
Yeah, alikuwa Mjaluo.
Sikia wapendwa. Hey, Mjaluo imagine anashikilia huyu na anampatia scholarship kutoka class 4 mpaka class 8. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Ehe.
Sasa huyo tulikuwa tunamuita kwa jina kifupi Mrs. Membo. Wakatuambia sisi kama familia watanisupport hadi class 8. Sasa class 8 kufika ndio hiyo mimi nimefanya mtihani, kwa kweli nilikosa namna. Hapo ndio tena unapata kwamba wazazi ni kitu ya maana. Hata hawe mzazi mkongwe kivipi, kuna vile atakufikiria mbele na nyuma.
Sasa umefanya 8, unataka uingie form 1.
Sasa ni
Hapo ndio sasa kuna mambo inatakana ifanywe. Sasa changamoto iko.
iko.
Okay, kabla hatujafika mahali uliingilia form 1. Huyu mama Mamboleo, Madam Mamboleo, mnamjuana mpaka saa hii?
Kwa saizi hatujuani kwa sababu hakuna, kwa sababu wakati tulifika darasa la 6 yeye alipewa transfer.
Hata mawasiliano hakuna.
Sasa ile wakati nilikuwa mdogo singeelewa kwamba naweza mtafuta hivi kijinsi ya kimawasiliano.
Sasa Madam Mamboleo mahali uliko, kumbuka kijana yako bado ni amekuwa mkubwa. Mama, asante, tunashukuru ulishikilia yatima. Na nasema kwamba Mungu lazima atakubariki. Na hii YouTube itakapokufikia na hata wewe utafurahi, kwa sababu kila amesema ulimshikilia, na hiyo ndio imemfanya hako mahali aliko mpaka saa hii. So tuanzie hapo kutoka class 8 sasa kuingia form 1 ilikuwaje?
Sasa kutoka class 8 enyewe hapo niliona kidogo maisha ilinichanganya. Maisha ilinichanganya kwa jinsi mingi. Hapo unajua nilikuwa nimeweza kuonekana kuwa mtu mkubwa sasa. Sasa familia pia haiko vizuri sana, lakini nashukuru Mungu paliko kwa sababu wanajaribu pale wanaweza, lakini kwa upande wangu hawakuweza.
Hawakuweza kabisa.
Hawakuweza kabisa.
So ilikuwaje ukaingia form 1?
Form 1 nakumbuka nilifanya mtihani na nikapita vizuri sana, nikaitwa shule mzuri mzuri. Lakini hata admission, siku za admission mimi sikupata hiyo nafasi ya kwenda kuadmitiwa. Hakuna.
Oh my God.
Hakuna mtu mwenye alikuja akasema eti oh, tuweze tukupeleka admission, hakuna. Hakuna kabisa. Lakini nakumbuka nikimwomba Mungu, mimi nimekuwa nikimwomba Mungu katika maisha yangu yote. Ndio nilikuwa nishaanza kushiriki kanisa ya AnointedFaith Mission Church. That is like nikiwa kuanzia darasa la 6 hapo hivyo. So nimekuwa nikiendelea. Ndio siku moja mama mmoja anaitwa Mama Grace Ngara. Ndio akuja akaniambia, kijana wetu we, naelewa uko na shida hivi na hivi na hivi. Naomba tafadhali ukuje tuende tuongee hivi kwa bishop wetu, tuone jinsi utaenda shule.
Utaenda shule.
Kwa maajabu ya Mungu ama kwa kupitia kwa kazi za Mungu, nilifunguliwa njia na kanisa ikaweza kunishikilia mikono, Na nikasoma
Sasa kanisa ikaanza na wewe kuanzia form 1.
form 1.
Kanisa hilo ambalo uliingia la Anointed Faith Mission Church.
Yes.
Na ukasoma ukamaliza. Ulimaliza vizuri?
Nilimaliza vizuri.
Ukapita vizuri. Tena sasa kwenda university ikawa sasa.
Nikapita vizuri. Tena sasa kwa university tena ikakuwa shida. Lakini kwa hayo yote nikashukuru Mungu. Ndio sasa kufika miaka 18 nayo ni Mungu. Hapo unajua lazima ujitetee.
Sasa unajitetea.
Sasa nikaanza kuingia mtaani. Nikajitafutia kazi mbili tatu hivi, nikabahatika kushika na kazi moja na ndio imeniweka hadi wa leo hivi.
Kabla hatujafika kwa kazi, ukiwa kanisani ni kazi gani unafanya huko?
Nikiwa kanisani mimi ni mwimbaji na hapo hapo pia mimi nacheza, mimi ni mwenye mpiga kinanda.
Wewe ni mpiga kinanda, tena wewe ni mwimbaji.
Yeah. Tena mimi ni mwimbaji.
Unaona unamtumikia Mungu na pia Mungu amefungua njia ukapata kibarua mahali.
Yeah.
So unaweza ambia nini vijana wako pale jinsi ambavyo unasema umepitia, na kuna wale wame give up, wameenda kwa madawa ya kulevya, wame give up kwamba hakuna kazi, wanarandaranda huko. Utaweza kuwaambia na wapi, yani watafanyaje kwa sababu wewe uliwachwa kuna miaka 6, imagine kutoka hapo mpaka saa hii kwamba unaweza kujisimamia.
Kwa vijana wa sasa kitu naweza waambia kwa hii maisha vile nimekuwa mdogo hadi mkubwa, kitu cha kwanza naweza waambia Mungu ni Mungu wa ukweli. Na Mungu ni Mungu ambaye hawezi kuangusha na hawezi kuacha, kwa maana yeye ndiye alituumba. Biblia inasema atakayemtafuta na atampata.
Atampata.
Jinsi mimi vile nimejiweka hivyo, nimekuwa nikiomba Mungu, nimekuwa committed kwa kazi ya kanisa, ninafanya hapa, tunaimba, tunayo kwa crusade. Kukuwa committed kwa kanisa ya Mungu sio kazi ya bure. Unajua sio lazima Mungu akulipa mamilioni, lakini kwa ile step moja na kupeleka moja hadi ingine, hiyo ni njia moja ya kusaidia. Anaweza kuletea mtu na kusaidia jinsi mimi nilisaidiwa. Step by step nimekuwa nikisaidiwa. Na hiyo ndio kazi ya Mungu. Sasa kwanza kabisa ni kumjua Mungu, kuokoka, alafu na kumtumikia. Hizo ni kazi zenye hazina hasara katika hii dunia. Mimi kama kijana nimeona matunda yake sana. Ingekuwa ningejiachilia kwenda kwa dunia, sasa hata singekuwa pale niko sasa. Lakini sijawahi wacha na nitaendelea kumtumikia Mungu kwa hizi siku zote mbele usoni.
Kwa hiyo miaka 23 umesema uko nayo, una maono gani? Okay, sasa umeokoka, uko na kibarua, uko kanisani, una maono gani kwenda miaka kama 10 ijayo ama miaka 5 ijayo?
Maono yangu ya kwanza ni kwamba injili ya Mungu lazima iendelee.
Amina.
Neno la Mungu lazima liendelee na nitazidi kumtumikia. Na hapa mbeleni vile maisha inaendelea kuwa, tunaendelea kuwa wakubwa, lazima nitaoa.
Utaoa.
Kwa kweli nitaoa.
Wewe unaona ukitaka kuoa utaoa kwa njia gani?
Nitaoa kwa njia ya Kikristo, jinsi ya desturi na kanisa yetu, lazima tu
Unajua kuna njia ya Kikristo hata inakuwa ya kiutamaduni.
yeah.
Ile ya kienyeji yenyeji, lakini wanasema ni Kikristo. Sasa Kikristo lazima tuweke vizuri. Kikristo ya namna gani? Sababu inawezekana kuna rafiki yako pale alikuwa anajua huyu nitamteka nyara, mimi nitakuwa bibi yake. Utamwambia nini kwamba mimi nitafuata ABCD ndio nioe, ndio nikae na familia yangu?
Kwa kweli, kwa njia ya kuoa vile mimi ninavyoelewa, ya kwamba lazima kwanza huyo mtaenda kuoa lazima aokoke na lazima akuwe ready kumtumikia Mungu. Kwa sababu unajua mi kitu nitataka ni mimi na familia yangu
Yaani muwe na imani moja.
tuwe na imani moja.
Sioe mtu ambaye yuko imani ambaye hamtaelewana.
Hatupatani.
Muwe na imani moja na mumtumikie Mungu wote.
Tuwe na imani moja wote.
Inawezekana huyo sio mwimbaji, inawezekana huyo ameokoka, lakini yeye sio mwimbaji.
Yes.
Ukipata mtu kama huyo utamuoa kwa sababu yeye sio mwimbaji, hana chochote, lakini anapenda Mungu.
Hiyo bado tutamtumikia Mungu.
Amen.
Kitu ya maana ni kumtumikia Mungu.
So tunapomaliza, ni kitu gani umepata? Ni mafundisho gani umepata katika kanisa la Mungu ambayo kutoka miaka 6 mpaka 23 bado uko kanisani? Ni mafundisho gani haya yalikuweka hiyo msingi mpaka kanisa lile lile ambalo ulikuwa ndio uko? Kuna vijana ambao mlikuwa pamoja nao, wengine wametoka kanisa, sio wakakuacha, wametoka, si walitoka?
Yeah, wengi. Walitoka.
Lakini we bado, ni mafundisho gani haya ambayo yalikutia moyo hivi mpaka unaona unashikilia?
Mafundisho ya kwanza yenye nimeshikilia kwa hii maisha yangu yote ni kuwa na uvumilivu sana. Kwa Mungu lazima ukuwe na uvumilivu. Unajua kwa njia ya shetani lazima kuna njia ya mkato, lakini kwa Mungu Lazima uko na uvumilivu na lazima umtumikie. Unaona? Kwa hizi njia zote za kufanya hivi lazima ukue ya kwamba lazima unaomba kitu sana sana. Unaomba kisha usome Biblia. Hapo ndipo unaweza.
Unajua, ambia Mkristo, yaani mwenye anakuona kwamba nimefundishwa, ndio mtu anaelewa ulifundishwa ukashika.
Yeah.
Isiwe sasa unamfundisha lakini useme kile ambacho umefundishwa. Mimi nimefundishwa 1, 2, 3 ambayo imenishikilia kwa hii miaka yote niko kanisani.
Yeah, mimi vile nimefunzwa tangu niwe mdogo ni kuomba sana sana.
Umefundishwa kuomba.
Kuomba. Ya pili ni kumwamini Mungu.
Ya pili kuamini Mungu.
Na ya tatu kuwa na uvumilivu kwa Mungu.
Ya tatu kuwa mvumilivu kwa Mungu.
Na kando na hayo yote lazima umtumikie Mungu kwa nguvu na mali yako yote.
Lazima umtumikie Mungu na mali yako yote.
Yeah.
So hizo ndio vitu ambao mtazamaji tumepata leo katika mahojiano yetu, ambayo kijana ambaye unaona mama yake alikufa akiwa na miaka 6. Na katika hiyo miaka 6 akaingia kanisani. Tangu alipoingia kanisani miaka 6 hiyo hako kanisani mpaka saa hii. Number 1, anamtumikia Mungu, anaimba, anapiga keyboard, eh? So na number 3, ako na kila ambacho anafanya. Anapata chakula yake ya kila siku, ana kibarua. Anataka kumaanisha kwamba ana kibarua ambacho anafanya. Na unaona pia kanisa ilimshikilia, kwa sababu kutoka class 8 hakupata mwenye, alipata sponsor. Alishikiliwa kutoka class 8 kufika form 1 akashikiliwa mpaka form 4. Na pia kitu naweza kukumbuka kwamba wakati huo kanisa tulikuwa wachanga, tulikuwa wachache sana tulipokuwa tunamshikilia. So hatungeweza kumpeleka hata mpaka university. Na sisi mahali hapo ndio tulifikia. Ingekuwa ni saa hii tungempeleka mpaka university. Lakini tulijaribu mahali tuliweza, na tunataka tumlee huyo kijana, tumlee mpaka wakati ako na familia, tumlee mpaka wakati atakuwa mzee, tumlee mpaka siku Yesu atakuja. Na tunapenda vijana. Mahali kijana huko, jambo kubwa ambalo umesikia hapa ni kumpenda Mungu, kuokoka na kumtumikia. Hakika kuna baraka, kwa sababu kule nje hakuna baraka. Zaburi 109, Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana ataimaliza maisha yake? Jinsi gani? Yeah, kwa sababu kuna wale wanasema mimi sina kazi, kuna wengine wanasema mimi sina wazazi, mwingine anasema niko na wazazi hawanishughulikii. Jinsi gani kijana aimalize maisha yake? Huyu hakuwa na wazazi, mbona amefika hapa? Biblia inasema ni kupitia kwa neno la Mungu. So akapenda neno, ndio likaimaliza maisha yake. Akapenda neno la Mungu. Saa hii analipa nyumba, yeye analipa, anaishi mahali analipa. So miaka ingine kama ushuhuda yake ingekuwa ile ingekuwa haraka, angesema ninatarajia kupata shamba, ninatarajia ninunue shamba, natarajia nijenge kwangu mji mzuri, natarajia kuwa na familia ambayo watu wanatamani. Lakini pia nimesimama hapa kusema kwa niaba yake, haya ambayo nayatamka yatafanyika kwake katika jina la Yesu.
Amen.
So nataka nishukuru sana wale ambao huwa mnatutazama kila wakati katika mahojiano kama haya, na ninaamini kwamba tutakuwa tunakuletea, nilikwambia tutakuletea maushuhuda mbalimbali ambao pia itakujenga, na haitakuwa tu ni members wa church yetu, pia tutakuwa na watu kutoka nje. Na kama pia una ushuhuda, unataka ushuhudie, unaweza kutuandikia kupitia kwa hiyo online ama kwa kucomment hapo, uliza tu namba yetu tutakupatia. Na pia ukitaka pia kutumpromote ili tuone kwamba kweli tuko na wale wanatutazama, ni kusubscribe. Wakati utasubscribe tutashukuru Mungu, kwa sababu kusubscribe pia ni kumtumikia Mungu. Kuna wale wanafikiri ukisubscribe ni hasara. Hakuna hasara. Ukisubscribe pia ni kumtumikia Mungu. Namba nyingine unaweza kucomment hapo, ndio unaweza kusema nitafanyaje na mimi mniochi, kwa sababu nina ushuhuda ama yale Mungu amekutendea, nina ushuhuda. Hata mimi najipanga kuja kutoa ushuhuda wangu. Labda next mimi ndio nitatoa ushuhuda wangu ambao mjue pia mahali nimetoka na mahali nimefika. Ujue Mungu anaitwa Mungu, na Mungu ni yule ambaye anashikilia mayatima katika jina la Yesu. Mimi baba alikufa nikiwa na miaka kidogo sana, na tukabaki na mama, na mama bado hako, mama akastruggle, lakini na hata hivyo sikuwa na bana, sitaki kushuhudia, nasema kwamba Kuna siku yangu itakuja na ushuhuda yangu ni moto sana, itakujenga na itakuinua. So ninakutakia mema na ninakutakia baraka na ninakutakia mambo mazuri. Kwa hivyo nataka kumalizia kwamba mjue Mungu. Si ungejua tu Yesu niombe pamoja na wewe. Labda unataka kupeana maisha yako kwa Yesu. Kama wewe ni kijana uko mahali umeguswa na ushuhuda wa kijana mwenzako, unasema pia mimi nataka nimpate Yesu. Kama huyu alimpata kwa miaka 6 na mpaka sasa anashikilia, ni nini hiyo anaona hapo? Ni wakati utakubali Yesu akuwe mwokozi wa maisha yako. Nataka ufunge macho yako tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye ametutazama katika sehemu zote za ulimwengu. Tunasema asante. Ushuhuda huu wacha uwe mbegu kwa mtu, ushuhuda huu wacha uwe baraka kwa mwingine katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wale utaokoa siku ya leo. Badilisha mioyo yao, badilisha nia zao, ondoa mambo ya dunia, ondoa mambo ya kuchanganyikiwa, ondoa wale wako katika madawa ya kulevya, ondoa wale katika roho za usherati na roho za kuchanganyikiwa kimaisha. Lakini naamini Mungu ukigusa mtu muokoe, maisha itabadilika na yatakuwa mazuri. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Nataka niseme amen.
Amen.
Mungu akubariki sana, akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.